Ulijibeba mwenyewe.
Bro, la ona Rämsy, usimpige tena na.
Cheki, acha Hello, what's up guys again? Welcome again to LevyneTV. So guys, we are here. So tumefika hapa. Tumekuja hapa kwa Santos. Tumekuja kuona dadake Sarah. So tutataka kuwajulia hali, tujue wanaendelea vipi, tuongee moja mbili tatu, na kuna information tumewaletea hapa. Wajue kwa vipi. Santos, mambo vipi?
Yeah.
Unajua nimekuambia ulikuwa unataka like nisiweke kamera, but nikakwambia mimi vitu zangu nazifanyanga on camera. The reason as to why hutaki niweke kamera ni gani? Juu umekataa hiyo kitu sana. Until umeagree, nikakwambia kama unataka tusaidiane lazima niweke kamera. Mbona ulikuwa unakataa kataa?
Like unajua condition ya dadangu hapa ina make na feel vibaya kumwanika. Hata angekuwa dadako ungeanika bana. Roskoko kwa kichwa, unaelewa? Yeah.
So ndio maana ulikuwa unakataa kamera.
Eh.
Mbona jana ukakubali sasa hivi ukatae?
Unajua jana nilivyowaita nilikuwa nataka yani msaidie venye itatoka. Unaona? Na vile uliona wakikataa haiwezi tolewa, sasa nikasikia vibaya. Ni vile singeonyesha.
So kuna kitu ningependa kukuuliza. Mungu nataka unipatie ID yako na yeye nipatie yake tuangalie. Iko sawa?
ID.
Mbona unafikiria bro? Like si yako over 18? Eh? Yeah, si pia uko over 18. Lazima tusaidie ID tuangalie tu confirm.
Yeah. ID. Yeah. Nilivyosafiri nilikuja mbio. Sikubeba ID.
Sasa acha nikwambie uliposafiri. Unajua ulisema kwamba ulikuja ukakutana na kikisa hapa. Sasa uliposafiri tena inamaanisha vipi?
Nilitoka huko nikakuja hapa. Ni safari bro. So nilikuwa na ile haraka. Sikubeba. Nilitoka tu mbio.
Rämsy, mambo vipi?
Poa poa.
Nasikia story gani? Unajua mimi ningetaka ID sana sana ni confirm nijue ukweli wa watu. Ni brother na sister.
Bro, nikuulize swali. Wewe sister yako, si ndio?
Eh, huyu dadangu.
Dada yako. Sijakwambia umshike, mimi nimekuuliza swali. Dada yako, si ndio? Majina yako ID unaitwa nani?
Mimi naitwa Santos.
Santos nani? Uko na jina moja kama andazi?
Ni majina yangu.
Haya, sema jina yako full. Unaitwa Santos nani?
Mamlive.
Mam Living.
Santos?
Mamlive.
Mamlive. Santos Mamlive.
Na Sarah? Sarah?
Yes.
Uko aje?
Uko poa.
Uko poa?
Eh.
Unaitwa majina yako ID ni?
Sarah Mamlive.
Eh.
Sarah Mamlive, si ndio?
Eh.
Mamlive ni nani?
Ni baba yetu.
Baba yenu?
Eh.
Baba yako kipande ya kutoka kwa mama ama kutoka kwa kina kijana ama kutoka kwenu?
Si baba yetu, baba yetu wa kutuzaa.
Baba yenu wa kuwazaa. Baba yenu anaweza wazaa?
Eh. Eh, sasa si alipea mama.
Alizalisha mama yako mimba, alizalisha mama yako ama wewe yeye ndiye aliwazaa?
Si ndio? Eh, unaniuliza maswali mingi, sina nguvu ya kukujibu.
Bro.
Yeah.
Unajua mimi jana nilikwambia. Naona condition sister yako wako. Pia ikipatikana unadanganya. Usishtuke pia ukijipata kwa condition nyingine, hata kama si kama hiyo lakini condition worse. Na nilisema atakuweka in a worse condition, Obinna.
Wacha tungojee tuone hiyo worse ni gani. Mimi niko ready mkiona nadanganya.
So uko ready kufanyia chochote kile, si ndio?
Mimi niko ready. Yeah, mimi niko ready.
So Sarah ni sister yako, sister yako.
Ni dadangu.
Dadako. Wewe ni born?
Ha?
Wewe ni born?
Bro, una maswali mengi, shida wapi?
Sija bro, si wewe unataka sister yako asaidike. So umesema ni sister yako.
Nataka asaidike, yeah.
Haya, sasa wewe ni born 96.
96.
Sarah ni born 201.
21. Ana watoto wadogo. Wadogo wangu.
So kitu iko ni hivi, mimi naona hapa tutakuwa tuna waste time. Let's go direct to the point. Kuna mgeni ambaye nimekuja na yeye. Sawa?
Mgeni.
Yeah, nimekuja. Wewe hutaki wageni wewe.
Haya, tumekuja na boyfriend ya Sarah. So umesema sister yako?
Tumeleta boyfriend.
Tumekuja na boyfriend wake.
Mbona unashtuka?
Mbona unastuka?
Ama hutaki sister yako akae na boyfriend?
Hutaki aoleke?
Eh?
Kuna jamaa ana claim kuwa Alikuwa ready kuleta mahari nyumbani.
Kwa hii condition.
Yeye amekuja tu kuona mrembo wake.
Yeye sasa juu amepata hii, amesikia hii kitu, sasa ndio maana amekuja. Juu wewe si umesema wewe ni brother yake?
Mimi ndugu yake.
Cha ukweli, si ndio?
Ah.
Ile ile wewe ndugu yake. Si ndio? Hata akikupea huwezi kula.
Yeye ni dadangu.
Dada yako. Si ndio? Sasa kuna mzee ako ready kutoa mahari venye ako hivyo. Unakubaliana hilo?
Yeah.
Hmm?
Bro, mbona unafikiria?
Unakubaliana hilo, si ndio?
Yeah.
Mm. Haya, sawa.
Bro, mbona umesikia like kuna mtu anakuja boyfriend yake nimepita hapa hivi. Nitonga aje hizi?
Unajua
Hizi nitonga aje kwa kizungu?
Ina hizi zinaitwa aje na kizungu? Acha kuniibisha mbele ya huyu jamaa mani.
Sawa. Sawa. Veins ama ni sasa sijui. Like ni kitu kama imekushu.
Veins. Wewe unajua kwa sababu gani Obinna yuko hapa?
Bro.
Na hujui, si ndio?
Bro, acha nikuulize kitu moja.
Lakini labda ameshikana tu.
Uko sure huyo dem ni sister yako?
Huyu dadangu,
Dadako.
Hata kama ni dada yako unaweza kuwa unamshika shika the way unamshika.
Alafu dadako unamuita mami.
kwani nimemshika wapi?
Dadako unampanguza roskoko kwa uso. Dadako unambadilisha pad. Dadako, si ndio?
Kwani huna utu?
Eh?
Hauna utu?
Utu imeimbwa na Alikiba bro.
Sasa.
So, niko hivi tusipoteze muda. Acha niite huyu nini yako hapa hivi akuje. Sawa bro? Shike hivi. Acha nimlete.
Bro, sisako anaoleka leo. Sisako anaoleka.
Yeah. Bro, niko na mgeni hapa.
Hey, King King.
Let me chukua hii mic. Chukua hii mic.
Bro, unaenda wapi? Eh?
Huyu sasa ndio bwana ya Sarah.
Namuondokea.
Eh?
Namuondokea
Unamuondokea?
apate space yake.
Akae ama?
Na jasho ni ya nini?
Huyu jamaa amesweat bro.
Eh? Camera person, hebu zoom. Una sweat nini bro? Eh?
Hakuna.
Na unajificha nini?
Hebu hata niconfirm. Wewe Brini.
Unajificha nini?
Brini.
Bro, dema ananyesha.
Oh, anaisha kwa uso. Hiyo
Ananyesha kwa uso bro.
Brini.
nilionekana by the way.
Brini.
Yes, si jina yangu. Mimi sitwi Brini, si mnanijua.
Yako wapi timu yako by the way? Unajua mali yako sasa hivi?
Ah, kwanza Brini ni nani na wewe ni nani unaniuliza?
Sasa hata mimi sina haja unijue kwa sababu hata kunijua ina maana.
Bro, ni aje?
Hapendi maswali mingi.
Bro, pia
Eh?
Hapendi maswali mingi.
unanyesha kwa kichwa?
Girlfriend wako si ndio?
Huyu dadangu.
Dada yako. Sasa King sasa hivi unajifanya tumenisahau kabisa unijui. Unajua mali unajiingiza hapo hivyo ni utapata ghadhabu nyingine mwenyewe utakuja kushangaa baadaye. Unajua kwa nini nilitoka kwa hii group?
So, Richie.
Mimi hata nakuonea huruma bro.
Richie, who is this guy?
Yes bro.
Anaitwa nani?
Hii ni renda ya Sali.
Anaitwa nani?
Huyu jamaa anaitwa King.
King.
Yeah.
Bro, unaitwa nani?
Bro, tubonga fiti bana.
Eh? Wewe ni nani bro?
Tubonga nini? Bro, mimi kukuja hapa hivi nikuja kuokoa actually.
Haiko iko hivi.
Tumia tu akili yako saizi kama unataka kuepuka ngori. Sawa?
Bro, for the last time nakuuliza.
Haya.
Huyu ni nani kwako? Huyu.
Huyu dadangu bana.
Eh?
Huyu dadangu bana.
King.
Bro, huyu ni nani kwake?
King. Huyu ni girlfriend yake. Sijui sasa dada yake.
Ni gani?
Sasa nikuulize swali.
Bro, rada.
Rada nini? Bro, I hope ungejua kitu tunafanya saizi na uachane nayo saizi tu vile nakuambia hivi. Kings. King.
Huyu ni anaitwa Kings.
Huyu ni King.
King.
Alikuwa anamwambia anaitwa nani? Sasa nilisikia jana kwa episode anasema anaitwa Santos.
Sijui sando, ama sijui sandana.
King. Mazeje.
Santos, jina ya pili ulisema unaitwa nani? Eh?
Eh, si nyinyi mnauliza maswali mingi, si alikuwa ameshawaambia.
Wewe Brini nyamaza kwanza. Wewe nasikia sijui siku hizi anaitwa Sarah. Sasa Sarah imetoka wapi?
Na mbona kanaongea we mama mnyesho?
Na sisi na twin yake hapo. Ama ndio wako.
Bro, mnacheza game?
We? King.
Ni game mnacheza ama nini? Eh? Huyo umemuita aje?
Huyu anaitwa Brini.
Na wewe umemuita aje? Mama na mama?
Mama mnyesho. Huyu ni mama mnyesho. El Nino, El Nino inatoka kwa kichwa, forehead inanyesha.
Ndio nani?
Bro, nikuulize. Yaani sisi ndio mamu tubebe kama sisi wafala, si ndio? Jinsi mlivyochapwa mabao 7 mtungi. Si ukaona pia utubeba akili yetu iko hivyo, si ndio? Hmm?
Bro, hata unaona.
Naona nini bro?
Unaona hii condition.
Condition gani naona? Huyu ni nani kwako?
Unaona hii condition.
But mbona kusema ukweli unasema ni girlfriend, ni boyfriend, ni sister yako na ni boyfriend wako.
Swali rahisi, huyu ni nani kwako?
Ningetokea tu aje hivyo.
Na huyu ni nani?
Bro, huyo nani?
Huyu ni nani?
Unamjua?
Mimi unijui, mimi unanijua.
Au unajua huyu msee?
Namtambua.
Eh?
Namtambua.
Unamtambua aje kama nani?
Naitwa Richie.
Richie. Richie mshajuana aje na yeye?
Umesema tumechapa na mission moja wewe.
Mchapanga mission.
Tumepigana naye Delhi bana.
Eh, tushapanga mission na yeye.
Eh, bro, kumbe watu enda mission kama KDF.
Yaani bro wale
Bro, mnaendanga mission.
Nikuulize swali bro.
Wewe unalia na unalia nini?
Wewe
Eh? Umeshtuka hadi unalia?
Silii ni ile tu naumia.
Eh?
uliona kama Richi ako kwa mkwamano, si ndio?
Bro, ulikuwa unawatch hizo episode kweli?
Ulishuhudia stuff zote, si ndio?
Nilishuhudia.
Jana nimekuja hapa nikakwambia unaweza meeshwa masikio uongee ukweli, si ndio?
Bado tu ako na courage mazee kuja kufanya.
Hmm?
King.
Ah, sasa unamkula aje huyu sasa?
Sasa ndio maana nilikuja kaa bro jo.
But head style inaweza fanyika bro.
Si unaelewa?
Naelewa nini? Unajua mimi bro kitu inaniuma ni jana mimi nikakuja hapa bro nikakuwa ni kama mimi ni priest. Nimekunyenyekea na kuonea huruma bro, hata karibu nikuachie pesa ya sapa. Alafu wewe hapo kumbe unanibeba ufala juu mboga yako imetolewa huku chini imewekewa karibu hapo kwa forehead.
Hey.
Sasa ndio maana unatuita tukusaidie, si ndio?
Na by the way, mbona ulinyoa dread?
Alikuwa na dread.
Eh, alikuwa na dread.
Haya, ngoja.
Sasa lazima nijifiche.
Wewe mlikuwa mnafanya kazi na Richi.
So ulinyoa ndio kuja uconvince hao wengine.
Ah, ngoja bro. Mimi niko huyu jamaa mimi nasikia sasa kukula bro. Wewe ngoja tu nikuulize tu swali bro. Wewe umesema ulikuwa una ID. Penye ulikuwa unajua Levyne alikuwa anakuja tu nimenyamaza. Penye ulikuwa ulifanya wewe ulikuwa umeenda wizi wakakukimbiza ukaangusha ID, si ndio?
Okay, kwa hivi place ya ID hapo. Sasa akikusign, anakunyang'anyanga ID yako original, anakufanyia photocopy, anakupatia unakaa na copy ya ID. Akupatia ID yako original. Unaona?
Anakutengeneza ingine.
Unachapa photocopy, so wewe kazi yako ni kutembea na photocopy yako, but ya original ID iko pale. So ndio unapata hata huwezi mfanyia kitu yoyote. Juu ako na documents zako, unaona?
Oh, sasa wewe bro kuongea tu kweli ilikuwa tu ni kama ukiongea ukweli unachimbiwa kaburi.
Eh.
Bro hata ungesema.
Wewe unajuaje singesema? Mimi bro napenda ukweli, wacha nikwambie.
Ungesema.
Hata mimi nilipatana kwa hiyo story. Unaona sasa hivi yenye bibi yako hapo.
Ulifanya nini?
Mimi naye nilipatikana, brother yangu aliibiwa akanipata na bibi yake.
Ulijibeba nguo.
Ona Rämsy, usimpige tena bana.
Acha
Hakuna kiboko kwa kichwa.
Lakini ni kwani makosa yako ama ni yake?
Hata ungefeel aje.
Eh? Ni feel nini sasa?
Mimi nilitaka mnisaidie hii kitu itoke hapa.
Sasa wewe nini unalilia hapa itoke? Huyu demu wako venye kitu ni chafu hivyo.
Sinataka irudi chini.
Wewe pia mwanaume tu mzima kama wewe unakula kitu chafu kama hiyo.
Ni yangu.
Ni yako bro, wewe uko na yako.
Si ndo aliipenda ama ni wewe uliipenda?
Wewe nyamazisha hapo hii mdomo yako hii.
Ah, ameanza kwa grease sister yake sasa.
Bas, unasikia guys?
Sasa unaona venye story inakuja tu inaingia yenyewe.
Watu wanajifunga hiyo. Bro, huyu ni sister yako. Huyu ni sister yako.
Bro, unakula sister yako.
We.
Yeye ndiye aliipenda. Hiyo ni kumaanisha nini sasa? Hmm? Bro, Obinna akiona hii wewe kuishi.
Bro, mimi kama ningekuwa ni wewe King, ningekuwa ni wewe, ningeanza tu kuomba msamaha sasa bro.
Ndio maana nilitaka jana mnisaidie.
Ningeanza tu kuomba msamaha sasa na kutoka kwa hii ngori kabisa.
Bro, nikuulize swali. Wewe ni mfanyikazi wa Sally, si ndio? Hmm?
Yaani mfanyikazi wake? Eh?
Itabidi niwaambie tu eh.
Itabidi utuambie eh.
We.
Eh? Sasa wewe unalia nini?
Alafu guys, mkitaka kujua kweli jamani, mimi mpoleni kwa kunini hapa. Lakini mwanaume hadi ako na tattoo ya crying. Nini? Imagine ile tattoo ya nini?
Huh?
Sasa nakwambia msichana kwanga paka na dread.
Eh? Huh?
King, mzee jiondokee ngori mapema kama bado ni mapema tu. Ondokea tu ngori. Last time baadaye LEVYNE sikuambia. Nilipigia mse simu nikamwambia jitoe kwa hiyo ngori.
That time ingine.
Eh, nilimpigia King ni ucall.
Ni vile singeacha udemu huko.
Sasa mapenzi inafanya basi uangamie venye nakuona.
But mbona ukatudanganya bro jana?
Nilitaka itolewe hapo.
Itolewe sasa bro.
Irudishe
Okay, so
Ilibidi tu
position poa.
ngoja.
nitumie any means.
So wewe una support ugaidi. Una support ugaidi, si ndio?
Hata kama si support. Ikiwa hapo
Wacha kusema hata kama usupport, kama umeficha mwizi, huyu ni mwizi saizi. Wewe, alafu bro unajua kitu nyuma tu ni jana ukanibeba ufala. Yaani kama umenikaanga bro, mimi nimekuwa mayai.
Yaani bro alikuwa karibu akubebe this hapa. Hata niambia uko chini tukiteremka akaniambia aki bro msee, si tumbee tu hata githeri tumchukue.
Wallahi uko na bahati siku kupea pesa, wallahi sasa ungenirudishia.
sikutaka sapa, nilitaka itolewe hapo.
Ni haya, toa.
Sasa si mimi naweza ifanya hivyo.
Anataka irudi position yenye anaweza gonga vizuri moja maybe amelast. Lakini King nakwambia ukweli bro.
Sasa unamkula aje analala hivi alafu unakuja juu unaanza kuchapia kwa kichwa. Ama
Acha tu nicheke cause
Bro, ushaijaribu?
eh?
Ushaijaribu?
Nijaribu nini?
Usikuwe hivyo bro.
Hmm?
Richi, hizi ni gani?
si gani bro, ujue kama kuna watu wanaweza kusaidia, acha nikwambie tu ukweli. Ni hawa si unaona wakikuongelesha hapa hivi. Hao sasa ndio bro, unajua Obinna ni nani?
Nataka tukusaidie mapema bro.
Niliwaita wanisaidie jana
Jana
Unajua Obinna ni nani?
wakunisaidia.
huko tuita tukusaidie.
Nakuja tu swali rahisi.
Ulituita ukitudanganya.
Unajua mtu anaitwa Obinna? Unamjua?
Mwambie Obinna ni nani?
Sijamfahamu.
Bro, unajua Obinna?
Sijamfahamu bro.
Basi kama umfahamu bro. Una sasa unajua saizi venye yako, si ndio? Hata kama bado ni boss wako, unajua venye yako, ako na pembe, si ndio?
Ona bro, mimi nataka tu ona.
Uno uji mpaka saizi unasema bado hujui Obinna, unaona saizi girlfriend wako nini? Pussy iko kwa forehead.
Unasema bado hujui Obinna, bado tu unataka kumtry.
Nataka tu aitoe hapa.
Wewe unataka aitoe, si ndio? Sawa, mimi sawa ataitoa.
Lazima utaki kuondokea ngoro tu amani itolewe hapo irudishe huko.
Sasa
Hivyo tu.
Hivyo ndio itakuwa sawa.
Hivyo tu.
mimi okay, kitu naweza kuambia, omba tu bahati Obinna asione hii episode.
Sawa.
Hiyo tu peke yake.
Na kitu kingine ni kwamba jana venye ulikuwa unaongea tuli note it down. Unaona? So Obinna akiamua kufanya vile atafanya bro, usilaumu. Sawa? Juu sister yako Obinna amekataa hata mtu hapo. Sawa? Umesikia bro?
Wacha tu kitu itolewe hapa, irudi huko chini, alafu tutaongea vizuri.
Tuongee vizuri. Sally amekwambia ukuje tudanganye hivyo tuongee vizuri, si ndio?
Bro, shika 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 hivi niongee na Rämsy.
Ule mkipatana naye atawaambia.
Rämsy kuja nikwambie.
Acha nikwambie kitu King. Vizuri utapi mwenyewe unajua kitu Sally anafanya si kitu kipoa, si ndio? Unajua tu vizuri. Na nikakupigia simu tukaongea kama wanaume. Nikakwambia bro, tutoke kwa hizi ngori. Kwa kila mtu akona, saizi kila mtu akona maisha yenye anafaa kuishi bro. Utaishi kwa maisha ya ugaidi na kunyang'anya watu mali yao for nothing bro. Tafuta jasho yako. Nilikwambia hivi ukasema ni sawa. Unajua saizi hata nilishangaa jana vile niliona episode unakuja unajitambulisha kwa watu ati wewe ni brother ya Brini. Alafu kama mmechange jina anaitwa sasa. Wewe si unajua jina ya dem? Unajua jina ya dem vizuri. Unajua si ako na twin sister yake anaitwa Brili.
Unajua nilitaka yani hata unaona.
Bro, hizi acha nikwambie hizi ni ngori unajiletea bro.
Ikishatolewa hapa alafu
Mademu huko nje ni wengi. Na mimi ndakwambia sitaogopa Brini. Brini tumekuwa naye kwa group moja na wajua vizuri sana venye wana behave. Na acha nikwambie hata udem bado alikuwa anakucheza kama bado tuko kwa hizo group. Hey! Nilikuwa kuna vile ningekwambia maybe ungeona maybe mimi sana nakukatisha tamaa ndio mimi nikuje nianze kuwa naye baadaye. But ni ukweli ndio unasema mbele yake kama ni uongo aseme.
Sasa hii ni reke squad ya Sally.
Eh, hii ni siku moja ya Sally bro. Na huyu jamaa mmoja, huyu jamaa baadhi ndiye alikuwanga ni kama handman wangu.
Ngoja. Ona bro.
Nikitumwa mission nilikuwa naendanga na huyu msee.
Bro. Bro.
Na that's when niamua kupigia simu nikakwambia kitu moja, quit hii mission bro.
Bro, sikiza, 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 sikiza. Wewe ni mfanyikazi wa Sally, si ndio?
nimekwambia itabidi nikubali.
Mimi sikiza, mimi utanijibu wewe nakuuliza bro. Wewe ni mfanyikazi wa Sally, si ndio?
Itabidi nikubali.
Ona, swali rahisi, umeenda kwa choo? Eh, nimeenda, si ati niliingia nikatoka. Kama umeingia kwa choo, umeingia kwa choo bro.
Hakuna masuala ya choo.
Nimekuuliza, wewe ni mfanyikazi wa Sally? Hmm?
Ndio.
Sasa
Unasikia?
kulingana
Unajua kuna point hapa. Wewe ni mfanyikazi wa Sally, si nilikuwa. Meaning huyu wako
ako hapo.
Bado wako hajatoka huyu, naambia
pamoja, si ndio?
So
vizuri, hajatoka bado.
Okay.
unajibu na kiburi.
Kwa sababu angetoka ningejua.
Guys, endelee kutafuta popcorns.
Ona, anajibu na kiburi.
Anakuanga wa kiburi bro, chunga anaweza hata kuzaba kofi.
Nikuulize.
Huyu namjua.
Mimi unichape kofi. Mimi bro usiniangalie hivyo. Mimi acha nikwambie mimi usiniangalie hivyo. Nikuulize bro. Eh? Nikuulize swali. Unajua vitu zenye Sally amefanya mpaka akafanyia brother yangu akakosa mali zake zote?
Najua lakini kwa mimi.
Alafu najibu tu vizuri unajua, si ndio?
Haikuwa mimi.
Mm. Alafu jana ukaamua tubebe ujinga.
Sikubeba.
Mm. Jana ujinga wote vitu zote nimetudanganya pale. Hii kwa kunibeba ujinga, si ndio?
Mimi sikubeba.
Hukunibeba. Ulifanya nini?
Wewe ulijibeba mwenyewe.
Bro, la
Cheki,
Ona Rämsy, usimpige, achana naye.
cheki, wacha kuniuliza vile.
acha vita bro.
Unataka kumlisha pad.
Bro, cheki bro.
King, King, King. Ukitaka tu kusaidika bro, acha nikwambie King, ukitaka tu kusaidika, ukitaka tu kusaidika bro, usijaribu kupigana na hao wasee.
Ramsey, acha naye. Acha naye. Acha naye bro. Acha naye. Acha naye. Acha naye.
Hao wasee ndio wanaweza kusaidia peke yao.
Acha naye bro. Acha naye. Acha nikwambie Obinna yuko.
Utamsaidia hivi?
Obinna yuko, sawa?
Nakwambia bro, hao ndio wasee wanaweza
Utamsaidia hivi?
Obinna yuko.
kusaidia peke yao.
Hivi.
Obinna yuko.
Bro, hao wasee ndio wanaweza kusaidia peke yao.
Sawa? Iko hivi. Hata nimwambie last words.
Hivi. Mimi nataka wasaidie huyu, si mimi.
Sawa basi.
Sawa
Haya sawa bro.
Mimi
Mimi
bro, sasa nikwambie.
sitaki kusaidiwa,
nimejitoa hapo.
Bro, Rämsy,
nataka wasaidie huyu.
Mimi nimejitoa hapo bro.
twende. The thing inakuachia final.
Ana bro.
Achana tu na yeye.
Sikiza, acha nikwambie tu kitu. Nilikuja hapa for peace, lakini sisi tunijibu na kiburi. Alafu
Si mimi
So, iko
jana
unasaidia, unasaidia huyu.
hivi. Rämsy, tulie nikwambie. So bro, iko hivi. Sisi tumefika hapa, ukweli tumejua ambao tulikuwa tunataka tumejua, mmejiuza nyinyi peke yenu mkasema.
uko na bahati hiyo pad ya bibi yako nilikuwa nataka nikulishe.
Sawa?
Hakuna kurusha padi wala.
Sikudanganyi. Hiyo ningekulisha.
Bro, twende, tuishe. Bro, sisi tunamaliza.
Ondokeni kwangu bana.
Acha twende.
King,
Ondokeni bana.
Camera person.
King.
Twende bro.
Mazeje better change.
Acha na yeye.
Haya.
Ondokeni bana.
Twende camera person. Wait guys, before you leave, kindly go to my Facebook page. Niko 1.5K followers, 1500. So this is my Facebook page. So kindly go to Facebook, follow my page. Then I am also in TikTok. So follow my TikTok pia. Niko 40K, nifikisha 100K tafadhali tu. Kama mnawatch hapo 1000 plus, enda tu kwa Facebook yangu. Kisha nikiamka nipate niko 2K followers, nitashukuru. So this is my Facebook page.
So ukitoka Facebook, ingia hapa in TikTok. This is my TikTok page. Go in TikTok, follow me. Nitakuwa na post huko and updates mnazipata. So guys, thank you so much. Go search LevyneTV everywhere kwa social media handles. Follow me, like the page, comment, follow. Thank you.